Simba na Yanga zinaingia kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe siku zote umekuwa ni mzalendo kwanza. Una Yanga anacheza na Belouizdad hapa nyumbani, lakini Simba anasafiri kwenda Ivory Coast kumfuata Mimosas. Nafasi zao kwa haraka haraka kufuzu hatua ya robo finali.
Mimi nawaombea sana. Nawaombea sana Simba ambao wanaenda Ivory Coast. Lengo langu ni kuona wanasonga mbele. Lengo langu ni kuona wanashinda hiyo mechi. Na hatimaye hatua hii itakapokuwa inamalizika tunawaona Simba wanaingia hatua ya robo finali. Kadhalika vivyo hivyo kwa timu ya Yanga ambao wao wako hapa nchini. Na kama nitakuwa Dar es Salaam, natamani sana niwe miongoni mwa Watanzania watakao kwenda kuisapoti Yanga, kuishangilia, tena si kuishangilia kihivi hivi, kuishangilia kwa nguvu zote. Nina mpango siku hiyo kama nikiwa Dar es Salaam, vazi langu kuanzia kiatu mpaka kofia kichwani huku liwe la njano na kijani.
Na wametangaza ni Pacome Day au utaweka nani?
Yani hilo ninalo lizungumza mimi. Hilo la Pacome Day kama anaweka sijui hivi nini,
Bleach, wanasema wataka bleach ile njano ile.
anaweka hiyo, mimi hayo mambo nimeshayapita. Siwezi kufanya hayo isipokuwa kama nilivyosema, kiatu mpaka kofia, kwa maana kwamba kiatu changu kiwe cha njano au kijani, soksi iwe njano au kijani, suruali iwe ya njano au kijani, shati iwe njano au kijani, kofia huku iwe ya njano au kijani. Hata kama nikivaa saa siku hiyo, tajaribu kutafuta saa yenye rangi ya kijani au njano. Kwenye haya mavazi yanayoonekana haya kwenye mwili yashabihiane na lile vazi wanalolivaa timu hiyo. Hii yote ni kuonesha tu kwamba niko pamoja nao. Niko pamoja nao. Hii yote ni kuonesha na kuwataka Watanzania. Yaani nikisema na wataka, maana yake namaanisha sote tuungane, tuwe katika hali moja. Tuwasapoti Simba Sports Club kule Ivory Coast watakapokuwa ili wapate ushindi, lakini tuwasapoti Yanga hapa Dar es Salaam watakapokuwa wanacheza ili waweze kupata ushindi na hatimaye timu zetu hizi zote zisonge mbele hatua ya robo finali. Unajua timu hizi zinapofanya vizuri ni taifa linapata sifa na heshima kwamba timu za Tanzania zinafanya vyema. Timu mbili zimefanikiwa kuingia hatua ya robo finali, inatuongezea heshima kwamba kule sasa hivi mpira upo, na hata timu nyingine zikisikia zinakuja kucheza na timu za Tanzania wanatia adabu kwanza. Wachezaji wetu pia wanapata fursa ya kutazamwa kwamba hawa mpaka wamefikia hatua hii, maana yake kuna wachezaji huko wanajua, wanapata fursa ya kutazamwa na timu nyingine kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo tuache roho mbaya. Simba na Yanga wana roho mbaya wenyewe kwa wenyewe, hawapendani. Na hii mimi huwa nasema ni moja ya sababu ambayo inazifanya hizi timu zisifanikiwe, zisifike hatua nzuri, zisichukue ubingwa katika mashindano haya, kwa sababu hawapendani, wanaombeana mabaya, wako tayari kama urozi huu upo, mmoja akamloge mwenzie ili asifanikiwe katika haya mashindano. Sasa hatuwezi kuendelea, tuwezi kufanya hivyo. Lakini ikitokea siku Simba wakawasapoti Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, Yanga wakawasapoti Simba kwenye mashindano ya kimataifa wanapokuwa wanatuwakilisha, nina imani tutasonga mbele. Sisi ambao ni wazalendo huwa tunapenda vitu vya nyumbani. Sasa unachukia nyumbani, unawapenda wageni. Ndiyo, tuna mashabiki yetu, tuna mapenzi yetu. Huo ugomvi wetu, hayo mapenzi yetu yabaki kwenye ligi yetu humu ndani, lakini tunapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa tuungane, tusapotiane ili tuweze kufanikiwa na kufika mbele zaidi.
Mara kadhaa umeshawahi kutajwa na vilabu hivi vikubwa. Masau Bwire anaenda sehemu fulani kwa afisa habari wa sehemu fulani kwenye hivi vilabu vikubwa. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na wewe mwenyewe ana kwa ana. Hebu tuambie hili Masau Bwire, ni kweli ulishawahi kupata mwaliko wa ofa kwenda kuwa afisa habari wa vilabu hivi vikubwa vya Dar es Salaam?
Ya, ni kweli, ni kweli.
Ilitajwa Simba, kuna nyakati zimewahi kutajwa Tamu.
Simba waliwahi kunihitaji tangu ule utawala wa acha Babra kaja juzi, hii ni ya juzi, tangu utawala wa Aveva akiwa na Godfrey Nyange Kaburu. Kipindi hicho walinihitaji sana na wakanifuata tayari kwa ajili ya kuanza kutumika kule, lakini haikuwezekana. Niliwaeleza tu nashukuru, bado sijawa na utayari wa kuja kutumika huko. Yanga pia waliwahi kuja mpaka siku moja kipindi Charles Boniface Mkwasa ni katibu, anaambia Bwire bwana, njoo usemee wananchi bwana, njoo. Mwandishi mmoja pia wakamtuma baada ya kuona nazungusha siwapi majibu halisi, wakamtuma kwangu, akanipigia simu, bwana mimi nimetuma, wakijua ni rafiki yangu, tuma bwana, leo wanahitaji kutangaza viongozi, afisa habari akiwemo, na wewe ndiye wamekuplani wakutangaze. Kwa hiyo naomba unipe ukubali niwaeleze ili waweze kutangaza. Mimi nikamwambia waambie nashukuru, bado sijawa na maamuzi ya kwenda huko. Si hao tu Simba na Yanga ambao nao wamenitafuta kwa nyakati tofauti tofauti. Na hii unayosema ya Babla sijui Azam. Azam pia waliwahi kunitafuta kipindi kile cha Saad Kawemba. Walinihitaji kunipa mkataba pale, lakini kwa sababu bado mapenzi yangu hayakuwa huko, niliwashukuru tu na kuambia kila heri. Lakini kwa kweli mimi huwa nina mapenzi ya dhati. Nilikuwa Ruvu Shooting, ni timu ya jeshi. Baadaye Ruvu Shooting ikaondoka, ikaja JKT Tanzania. JKT Tanzania ni jina ambalo limetokana na JKT Ruvu. Na hizi timu wakati kuna JKT Ruvu ilikuwepo Ruvu Shooting, na zote hizi nilikuwa nikizizungumzia. Kwa hiyo ni timu ambazo zilikuwa za kwangu